Hello, haleluya, Bwana Yesu asifiwe ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha leo. Leo nataka tukumbushane na kutiana moyo juu ya changamoto mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea kwenye maisha yetu. Changamoto zinapokuwa zinatokea kwenye maisha yetu inakuwa ni kama lango la fursa nyingine ya maisha yetu kuweza kukua. Ni mfumo mwingine au season nyingine ya maisha yetu inabidi tuweze kuingia. Hiyo season inaweza ikawa ni mbaya kwako au inaweza ikawa ni nzuri kwako. Itategemeana na ile changamoto uliweza kuitatua kwa mfumo gani. Endapo kama ukifanikiwa kuweza kuitatua changamoto kwa njia ambayo ni chanya, kwa njia ambayo ni positive, inamaanisha kwamba itakusogeza, utakuwa kutokea pale. Lakini ukiitatua ile changamoto kwa njia ambayo ni negative, kwa hasi, ukaona kwamba hii changamoto imekuja kwa ajili ya kunididimiza, siwezi tena nikatoboa, siwezi tena nikaenda mbele, inamaanisha kwamba season mpya ambayo utakuwa umeingia, unashangaa ni season ya majuto, ni season ambayo itakufanya usiweze kuendelea mbele. Lakini tunamshukuru Mungu wetu kwa sababu anasema hakutupa jaribu ambalo linatuzidi, ila kila jaribu lililotupata aliweka na mlango wa kutokea. Kwa kila changamoto yoyote inapokuwa inatokea kwenye maisha yetu, ina suluhisho, ina njia ya kuweza kutoka kwetu ili tuweze kujifunza na kuelewa somo gani tumelipata pale, ili lile somo liweze kutusaidia kwenye season nyingine ambayo tunakuwa tunaendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa tunafahamu upekee wetu, changamoto zitatusaidia katika kuweza kutuambia, katika kuweza kutuelekeza, na tukiwa makini zaidi tutaweza kusikia sauti kutokea hapo kwenye changamoto, ambapo mwisho wa siku tukivuka hiyo tunazidi kukua katika ule upekee ambao Mungu anakuwa ametuwekea ndani yetu. Lakini tukumbuke kwamba utaweza kujua upekee wako, utaweza kutoka kwenye changamoto mbalimbali ambazo ni kubwa endapo umejua yeye aliyekuumba. Ukimjua yeye aliyekuumba, ukahusiana na yeye, ukajua thamani yako, ukajua huo upekee wako, then ukajua njia ya kumfikia yeye ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni yeye njia, kweli na uzima, na mtu yoyote aendi kwa Baba isipokuwa kwake. Inamaanisha kwamba utaweza kuelewa kwa nini changamoto hiyo imekujia kwenye maisha yako. Lakini unapopitia kwenye hiyo changamoto, hata kama ukipitia hali ngumu, umeona mbona hapa sitoboi, mbona siwezi, usijitwishe mizigo peke yako. Mwambie Mungu, yeye ni chanzo chako wewe. Yeye ndo anajua kwa nini amekuweka duniani kwa muda huu. Anajua sababu za wewe kuishi kwenye hii dunia. Kwa hiyo mwambie yeye, mtwishe dhiki zako, fadhaa zako, majaribu unayoona kwako ni mazito, kwa sababu anasema ipo njia. Mtwishe yeye, anasema nitwisheni mimi mizigo, dhiki zenu, fadhaa zenu, na mimi nitawapumzisha, na mimi nitawapa raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hupashwi kufa peke yako na hizo changamoto unazozipitia. Na pale unapompokea Yesu Kristo, ndugu mtazamaji, hukumu ya adhabu juu yako hakuna, kama kitabu cha Warumi 8:1 kinavyosema. Lakini kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 ni mstari wa ngapi pale? I think ni sura ya 4. Paulo anasema wanadamu hawatanihukumu, mimi pia siwezi nikajihukumu, kwa sababu unapojihukumu ninapata thawabu gani? Thawabu gani ambayo napata napokuwa naendelea kujihukumu? Unapokuwa unaendelea kujihukumu na hayo yote unayokuwa unapitia, thawabu gani ambayo unakuwa unaipata? Kwa nini uzidi kujihukumu? Kwa nini uzidi kuumia? Ile hali Mungu anajua kwamba sisi peke yetu hatuwezi. Anakuambia mwanangu, njoo, njoo nikupumzishe, njoo nitwishe hizo mizigo yako. Mimi nimeushindwa ulimwengu. Yesu Kristo anasema yeye ameushinda ulimwengu kwa ajili yetu. Kwa nini tuendelee kuteseka? Kwa nini tuendelee kulia peke yetu na kupata depression na kupata msongo wa mawazo?
Ili hali yupo yeye Yesu Kristo pekee ambaye ni rafiki wa kweli tunaweza kuandamana naye. Ila kama hutataka kuandamana na yeye, kama utaamua kuweka doctrine, mapokeo mbalimbali ya udini, mapokeo mbalimbali ya namna dunia inavyokwenda, utateseka. Hutaishi kwa raha hapa duniani, hutapata pumziko la kweli. Pumziko la kweli ni Yesu Kristo mwenyewe. Yeye mwenyewe anasema kwamba mimi ndiye Bwana wa Sabato. Sabato manake ni pumziko. Pumzika katika yeye ili uweze kuishi maisha yale ambayo Mungu alitarajia wewe uje uyaishi kwenye hii dunia. Tusiishi maisha ya mateso. Kuishi kwenye hii dunia, kuwa hai ni kitu kikubwa sana ambacho Mungu anakuwa anataka tukifanye kwenye hii dunia. Tusiige tu watu wanaishije. Tusijiwekee muda mwingine mambo ambayo hayaendani na ule upekee wetu, hayaendani na ile assignment yetu, calling yetu, wito wetu. Kila kitu tunachokifanya tuhakikishe kimekuwa aligned na assignment yetu, kinaendana na kule ambako tunakwenda, kinaendana na ile kazi ambayo Mungu alikuwa ametupa tuje kuifanya kwenye hii dunia, kwa sababu siku ya mwisho tutaulizwa, nilikupa talanta kadhaa, ulifanya nini? Umezalisha ngapi? Na we Mungu amekupa hizo unazo ndani yako. Changamoto zinapotokea, hakikisha kwamba unaziambia changamoto, Mungu wako ni mkubwa kuliko changamoto. Zieleze changamoto juu ya ukuu wa Mungu wako, jinsi ulivyo mkuu katika maisha yako. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, usikate tamaa. Mungu yuko pamoja na wewe, anakupenda. Wote sisi anatupenda. Ndio maana alimleta mwanao pekee Yesu Kristo ili aje afe kwa ajili yetu sisi, aje abebe kila kitu, ili mzigo atuondolee lile kongwa zito ambalo lilikuwa linatutesa. Kwa tuko huru katika yeye, na neno lake linatuweka huru, tena huru kweli kweli. Barikiwa sana and be blessed. Hallelujah.